Kwenye mikono yangu time hii nimekamata orodha ya mastaa 10 wa kike kutoka 255 Bongo wenye watoto, right? Kuna waliozaa na mastaa wenzao, lakini wapo ambao wamezaa na raia wa kawaida tu, au sio? Yao, ibana, subscribe channel hii right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Breaking news na interviews na wasanii huwa zinadondoka hapa kila siku. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload new video. Right, mimi naitwa Charles Skills na moja kwa moja tufungue ukurasa na kuanza na namba 1. Ibana, kapo ya kwanza ambayo ilibahatika kupata mtoto ni Kajala na Majani. Na hii ni watu wengi sana wanafahamu baada ya Paula kuwa na madrama mengi sana katika mitandao ya kijamii kwa kipindi fulani hivi, na Majani kumnyoshea vidole Kajala kwamba Kajala ndiye ambaye anasababisha mtoto kuwa na tabia chafu, yani Kajala anamlea mtoto vibaya. Majani alinukuliwa akiongea maneno mengi sana katika kipindi ambacho mtoto wake yani Paula alipokuwa kwenye mahusiano na Rayvanny. Posti zilikuwa nyingi za ajabu ajabu sana, so Majani alikuwa akikosoa kitendo hicho kwa kiasi kikubwa, na sometimes Kajala na Paula, yani mtoto na mama, walionekana katika mitandao ya kijamii wakifanya vitu vya ovyo ovyo. So Majani alisikika mara kibao akitoa ya kwake ya moyoni kuhusiana na mchongo huo, lakini pia Majani amehojiwa hivi karibuni akidai kwamba yeye hana shida na Paula, lakini hata Paula pia alipohojiwa naye akadai kwamba naye pia yuko fresh tuna dingi yake. So mambo safi bana, japokuwa right now tunafahamu Kajala yupo na Harmonize, au sio? Yao bana, hiyo ni namba 1. Namba 2 ni Nandy na Billnass. Yo, tunafahamu right now Nandy na Bill Nenga bana, imekuwa ni kizungumkuti. Raia wanataka kufahamu, je, Nandy amejifungua kweli ama vipi? Kilichobaki kwa sasa ni skendo tu katika mitandao ya kijamii. Taarifa kamili bado haijatoka kwamba Nandy amejifungua au la, lakini za chini chini zimekuwa ni nyingi sana, yani za chini ya kapeti, right? Yeah, so tuzidi kusubiri, ni swala la muda tu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Nandy na Billnass walikuwa wakifunga ndoa kipindi ambacho Nandy tayari ni mjamzito, so muda wowote kuanzia hivi sasa, yeah, taarifa tutaipata, au sio? Yo, bana, ya tatu ni ya kwake kapo ya Chuchu Hans na Ray Kigosi. Hawa ni kutoka huko katika industry ya Bongo Movie, right? Na wana mtoto wa kiume bwana. So Ray Kigosi bana alipata kuzaa na Chuchu Hans na wakapata mtoto wa kiume, right? Okay. Ya nne ni kapo ya Snura na mume wake ambaye yeye huyu hajafahamika, lakini walishaga achana, that's why imekuwa ni ngumu hata kumfahamu. Lakini Snura bana yeye ni single mama kwa sababu aliachiwa mtoto, so anaendelea kumlea mpaka hii leo. So Snura ni moja kati ya mastaa kike kutoka 255 wenye watoto na single mama huyu bana, anamlea mtoto wake fresh to then life inaenda. Yo. Na star kike wa tano mwenye mtoto ni Vanessa Mdee, ambaye Vanessa naye pia tunafahamu penzi lake na Rotimi lilikuwa na skendo nyingi sana pindi tu linaanza, kwa sababu Vanessa mwanzo kabla ya Rotimi alikuwa na Juma Jux. So Vanessa kutoka kwa Jux mpaka kwenda kwa Rotimi mambo yalikuwa ni mengi sana hapo katikati. Wafuatiliaji wa stori za burudani wanafahamu zaidi, au sio? Yo, lakini muda mchache tu baada ya Vanessa kusema kuwa yupo na Rotimi, ya akatambulisha kibendi hicho hapo na siku si nyingi baada ya miezi 9 Vanessa akajifungua bwana. So Vanessa na Rotimi right now wana mtoto, okay. Na couple ya sita ni ya kwake Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Hii ni couple pia ambayo ilibahatika kupata mtoto ambaye yeye anaitwa Nasib Junior. Yeah, so Naseeb Junior ni mtoto wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz ambaye yeye ametufikishia idadi ya mastaa 6 wenye watoto, au sio, wa kike. Yeah. Na wa saba ni Irene Uwoya. Irene Uwoya bwana, yeye alikuwa katika mahusiano na mchezaji mpira huyu wa kutoka pale Rwanda anaitwa Ndikumana, japo hivi sasa ni marehemu, rest in peace. Lakini walibahatika pia kupata mtoto. Yo, so Irene Uwoya right now ana mtoto na mtoto huyo ni wa marehemu.
Mchezaji wa pale Rwanda Ndikumana. Yeah, so Irene Uwoya katika nafasi ya 8 na wa 9 ni Shishi Baby. Yo, kwa ambao tunafuatilia mastori ya burudani tunafahamu kwamba Shishi ni moja kati ya mastaa wa kike kutoka hapa Bongo ambao yeye huwa anaweka wazi kabisa kwamba bana yeye alibakwa kitambo tu kipindi hicho tangu akiwa utotoni. So Shishi ana mtoto, japo mtoto wake alimpata kwa kubakwa, lakini anyway mtoto ni mtoto bwana, na anatukamilishia listi ya 9 mastaa wenye watoto, au sio? Yao, huyo ni Shilole katika nafasi ya 9 ya mastaa wa kike wenye watoto kibongobongo hapa, right? Na wa 10 anayetukamilishia top 10 huyu ni Wolper bana. Wolper alizaa na Rich Mitindo. So hivi sasa wana mtoto bana. So by the way, Wolper na Rich Mitindo wametukamilishia top 10 yetu. Yao, hawa wote ni mastaa kutoka hapa 255 Bongo. Yao, na walibahatika kupata mtoto. Right. Basi hebu ngoja tu nikupe bonus. Yeah, so cause unaweza ukajiuliza kwamba mbona kuna wengine maarufu hawajawataja. Bwana, top 10 huwa haizidi, au sio? That's why hatuwezi kuwajaza wote katika top 10. So ngoja nikupe bonus, nayo inakwenda kwake Hamisa Mobetto bana. Hamisa naye ni moja kati ya star wa kike kibongobongo ambaye alizaa na Diamond Platnumz katika kipindi ambacho Diamond akiwa na Wema Sepetu huku akachepuka na Hamisa na ikanasa bana. So Hamisa na Diamond wakazaa na mtoto mmoja wa kiume, lakini pia Hamisa shai kuzaa na Damian. So Hamisa pia ana mtoto mwingine, I mean na Majizo. So Hamisa pia ana mtoto mwingine wa kike ambaye alizaa na Majizo, na huyo ndo mtoto wa kwanza kabisa wa Hamisa kabla ya huyu ambaye amekuja kuzaa na Diamond. Na juzi kati hapa kuna scandals zilikuwa zikisikika kwamba Hamisa Mobetto mtoto wake hajapostiwa na Diamond katika birthday yake. Nadhani kama sio jana basi ni juzi, wakati katika birthday ya watoto wa Zari pale South Africa, Diamond alipanda ndege akaenda mpaka SA yani South Africa, likapigwa bonge moja la pari. So watu wakawa na hoji, je, Hamisa unajisikiaje kwa mtoto wako kutopostiwa na Diamond? Je, Diamond ampendi huyo mtoto ama ni aje? Lakini Hamisa yeye majibu yake alikuwa ni kwamba yeye haijamstua na wala hajahuzunika, kwa sababu hata yeye kipindi anakuwa baba yake alikuwa hana simu, kulikuwa hakuna internet na alikuwa hapostiwi popote. So hiyo haijamsumbua hata kidogo. Yao, okay. Hiyo ni bonus nimekupa, right? Lakini nakupa bonus nyingine ambayo inafikisha idadi ya mastaa 12, naye ni Aunty Ezekiel. Aunty bana ana watoto wawili, ambaye wa kwanza ni alizaa na Moze, huyu ni wa kike. Yeah, tunafahamu kapo ya Mose Iyobo na Aunty Ezekiel walifanikiwa kupata mtoto wa kike kwa wakati huo. Na right now Aunty Ezekiel yupo katika mahusiano na Kusa na wana mtoto mmoja pia wa kiume. So Aunty Ezekiel ana watoto wawili, wa kwanza ni wa kike aliyezaa na Moze Densa huyu, lakini wa pili ni wa kiume ambaye amezaa na Kusa, na kutukamilishia list yetu. Yes, hiyo ilikuwa ni top 10 ya mastaa wa kike wenye watoto kibongobongo, right? So kwa mastori kama haya ya burudani, subscribe channel hii right now ili usipitwe na breaking news zote na story kama hizi, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Naitwa Charles Skills.